Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa huwa alladhi faddala baina almasajidi ribata, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، أيها السادات الكرام، ndugu zangu katika imani, Waislamu na msiokuwa Waislamu ambao mmehudhuria katika uwanja huu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu kwa mara nyingine kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia sisi sote kwa ujumla wetu kuidiriki siku ya leo na hatimaye kufika mahala hapa. Huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu, bali ni mapenzi na utashi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa. Mimi na nyinyi, hebu tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, wiki hii tumeiita pata mafanikio yako kupitia ndoto. Mmekisikia kisa alichokitoa Samahat Sheikh Ibrahim cha yule mama alokuwa amekufa baada ya mwanawe kuteswa na mama wa kambo. Huwa kuna kawaida roho za wale waliokufa kukutana na roho za wale walio hai. Lazima mlielewe. Ikiwa kuna ndugu yako amekufa, awe ni baba yako, awe ni mama yako, au mtu mwingine yoyote, umelala wewe uliye hai, ukaota umekutana naye anakuambia jambo, basi jua ni kweli, kwa sababu kuna kawaida ya roho zilizokufa na roho ambazo hazijafa kukutana katika usingizi kwenye ndoto. Na hili linathibitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anazifisha nafsi unapofikia wakati wa kufa kwake. Kifo hiki Allah anakusudia ni pale roho itakapotengana na kiwiliwili. Wallati lam tamut fi manamiha, lakini Mwenyezi Mungu huwa pia anazifisha zile nafsi ambazo hazijafa, anazifisha kwenye usingizi. Unapokuwa umelala, hicho ni kifo kidogo, ni kifo ambacho roho haijatengana na nini? Na kiwiliwili. Yote haya anayafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana tunafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunapoamka asubuhi tuseme maneno haya: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Shukurani zote zimwendee Allah ambaye ametufisha, ambaye ametuhuisha baada ya kuwa ametufisha, na kwake yeye tutafufuliwa. Kwa nini unasema Mungu kakuhuisha wewe baada ya kuwa amekufisha? Kumbe unapokuwa umelala, hicho ni kifo kidogo. Sasa roho ya yule alokufa na yule alokuwa amelala Zinapokutana kwenye usingizi, Allah anasema fayumsiku allati qada alaiha almauta, ndoto ikishamalizika anaizuia ile roho ambayo ameiua. Roho zilizoko akhera huwa anazizuia. Wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na ile ambayo haijafa anairudisha kwenye kiwiliwili mpaka katika ule muda ambao imepangiwa kuondoka katika maisha haya ya dunia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuthibitishia kwamba roho za wale waliokufa na wale walio hai huwa zinakutana. Ndipo pale unapomuota baba yako mzazi, umekutana naye, unazungumza naye, anakuambia kitu. Sasa wafasiri wa ndoto wamekubaliana, unapoambiwa kitu na mtu aliyekufa, jua kwamba hilo unaloambiwa ni kweli. Liannahum fi dari lhaqi wa nahnu fi dari lbatil, kwa sababu wao wako kwenye nyumba ya haki na sisi huku duniani tuko kwenye nyumba ya batil. Na ndio maana unaona kuna walevi, kuna wazinifu, kuna wasema uongo, kuna wauaji. Sasa yule aliyoko akhera huwa hasemi uongo. Lolote ukiambiwa na mtu aliyokufa basi jua ni kweli. Na ndio maana mama huyu alimwijia mumewe akiwa amelala kwenye ndoto, ameshika upanga. Huyu bwana anashtuka kutoka usingizini, anadanganywa na mkewe, analala. Inakuja ndoto kwa mara nyingine. Hii ndoto ya pili ni kutilia mkazo kwamba lile uliloliona mara ya kwanza ni la ukweli. Na kweli anakwenda kutafuta mtoto, anakuta amekufa. Hii ni kuonyesha kwamba ndoto si jambo la kudharau, na ndiyo maana tumeichagua wiki rasmi kuwa ni wiki ya ndoto. Ndugu zangu, msije mkapuuza hili tunaloliendea. Unapomhadithia shekhe ndoto yako, kama ni shekhe mwenye maarifa yake, kama ni shekhe mwenye ujuzi wake, kabla ya kuihadithia ndoto atakwambia subiri kwanza nikuombee dua. Jamani, huko tusikilizane. We mzee, tutatoana nishai bure hapa. Sasa tunazungumza mambo muhimu, nisingependa mtu mwingine azungumze. Unapomwendea shekhe kwa ajili ya kumuhadithia ndoto yako, kabla ya kuihadithia ndoto anatakiwa akuombee dua. Lakini leo imekuwa ni nadra sana kumwendea mfasiri wa ndoto akakuombea dua kabla ya kuihadithia ndoto. Ni makosa makubwa. Ndio maana kuna wengi wanadhurika kupitia ndoto zao. Akishafika mtu akakwambia, shekhe, mimi nimeota, cha kwanza anachotakiwa kukwambia akuombee dua, khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Hiyo ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri. Lakini hiyo ndoto uliyoiota kama ni ya shari, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na hiyo shari. Ndio akupe nafasi, akupe fursa ya kuhadithia ndoto yako. Akisha kuhadithia ile ndoto, unampa tafsiri. Baada ya tafsiri, unamwombea dua hii, na hii inaitwa dua Yunus. Ni dua aliyoiomba Nabii Yunus alipokuwa katika tumbo la samaki, alipokuwa katika viza vitatu: kiza cha bahari, kiza cha tumbo la samaki, lakini kiza cha usiku. Akaona hakuna kitakachomuokoa isipokuwa ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akayatamka maneno haya mara nyingi mno, mpaka yule samaki akachanganyikiwa, akaenda mpaka ufukweni, akamtema Nabii Yunus. Ikawa ni sababu ya Yunus kuokoka. Sasa unapotaka kumuondolea madhara muotaji aliyoyaona kwenye ndoto, lazima pia aombewe dua hii. Ikiwa ni ndoto nzuri aliyoiota, basi Mwenyezi Mungu amfikishe katika hayo mazuri aliyoyaona kupitia ndoto. Na kama kuna vipingamizi vya aina yoyote vinavyozuia kuyafikia hayo mazuri, kwa dua hii Mwenyezi Mungu aviondoshe hivyo vipingamizi. Lakini kama ni ndoto mbaya yenye kubashiri mabalaa, basi kwa dua hii Mwenyezi Mungu amuondoshee hayo mabalaa.
Kwa hiyo akishamaliza kukuhadithia ndoto na umekishampa tafsiri, utamsomea dua hii, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Allahumma inna ibaduka, e Mwenyezi Mungu, hakika sisi ni waja wako, wabna abidaika, na ni watoto wa waja wako, nasiyatuna biyadika, utosi wetu upo kwenye milki yako, madhin fina hukmuka, hukumu yako imepita kwetu sisi, adlun fina qadauka, hukumu yako ni adilifu kwetu sisi. Nas'aluka Allahumma, tunakuomba e Mola wetu, bikulli ismi huwa laka samaita bihi nafsaka, kupitia kila jina ulilojiitia wewe mwenyewe, au anzaltahu fi kitabika, au lile jina ambalo umeliteremsha katika kitabu chako. Dua ni ndefu, lakini ndio dua ambayo unatakiwa kumwombea mtu baada ya kuwa umempa tafsiri ya ndoto, kumfanya ayafikie mazuri aliyoyaona kupitia ndoto na kuondosha viziwizi vinavyomzuia kuyafikia hayo mazuri, lakini kuondosha mabaya yote ambayo ameyaona kupitia ndoto. Dua hii ndugu zangu ndiyo imeandikwa kwenye karatasi hii, karatasi ambayo kila mmoja anatakiwa aipate. Kuna dua ya mwanzo, lakini hapa katikati kumeachiwa gepu. Kwa nini kumeachiwa nafasi? Ili kila mmoja ajaze zile ndoto anazopendelea kuziota. Kila ndoto ambayo wewe unaota utaweka hapa katikati, na kama hauoti utaandika mimi sina kawaida ya kuota, au unaota ikifika asubuhi unasahau, utaandika hivyo hivyo. Hii karatasi ndio utakayokwenda kulalia wiki nzima, na unalalia baada ya kuwa umeoga dawa. Na ndio maana tukasema dawa hii inaitwa Arruya, pisi 400 tutazitoa bure. Unakoga kabla ya kulala, ukishamaliza kukoga unaikunja karatasi hii unailalia. Watu mtashuhudia maajabu kupitia ndoto zenu. Utaoga kwa muda wa siku 7 na utalalia kwa muda wa siku 7. Jumapili ijayo utakuja na hii karatasi, ndio tutakuja kufanya hutuba ya dua ya ndoto. Astaghrab, kwa nini Sheikh Abu Jadawi anahangaika sana? Mimi nahesabu niko katika harakati za dini. Kazi hii ni ya wito, unapowasaidia waja wa Allah na wewe unakuwa una fungu lako siku ya Kiyama, kwa sababu mambo kama haya watu wanayapata kwa gharama kubwa, lakini leo wewe unakuja kuyapata kwa gharama ndogo sana. Kikubwa ninachomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki na kabuli kwa yote haya tunayoyaendea, tusemeni insha Allah. Kwa lazima uipate karatasi hii. Lakini kitu kingine ambacho mimi nataka kuelezeni, Mtume amezigawanya ndoto katika mafungu mangapi? Katika mafungu matatu. Fungu moja katika hayo mafungu matatu akasema arruya bushra min Allah Ta'ala. Mtu anaweza akaota, lakini ikawa kila alichokiota ni bishara kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima anaonyeshwa jambo zuri ili afanye harakati ya kuliendea hilo jambo zuri, au anaweza akaonyeshwa jambo baya ili afanye harakati ya kuliepuka hilo jambo baya. Mimi nadhani wengi mmeota mazuri, na ukienda kwa shekha akikutafsiria na kutafsiria tafsiri ambayo inabashiri mafanikio, lakini kumekuwa na ugumu kuyafikia hayo mafanikio. Jiulizeni ni kwa nini? Kwa sababu kuna awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, viziwizi vya kichawi au viziwizi vya kishetani ambavyo vimekaa katikati baina yenu nyinyi na mafanikio yenu. Viziwizi hivi kuna haja ya kuviondoa, na hakuna njia nyingine ya kuviondoa viziwizi hivi isipokuwa ni hizi dua za ndoto. Lakini pia unaweza ukaota ndoto, asubuhi imefika, unamwendea shekhe, unamhadithia, anakupa tafsiri inayobashiri mambo mabaya, mabalaa, na kweli ukijikagua katika mali, katika biashara, kwenye afya, unaona wewe unayo matatizo chungu mzima, lakini umefanya harakati kubwa kujitahidi kuyaepuka matatizo hayo, imeshindikana. Kwa nini? Kwa sababu haujapata dawa ambayo ni muwafaka. Na Mtume anasema fa idha usiba dawau daa baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa Mgonjwa lazima, dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah. Sasa muwafaka ni hizi adhkar na aurad ambazo zimeandikwa kwenye karatasi na dua tutakayosoma siku ya Jumapili. Lakini wachawi wana kawaida, akimroga mtu lazima amfungie ndoto. Kama hakumfungia atamsahaulisha. Ndiyo maana unaona kuna wengi wanaota ikifika asubuhi wamesahau, lakini kuna wengine hawaoti kabisa. Lengo letu sisi ni kukufungua ili upate kuota, kwa sababu ndoto ni bushra min Allah Taala, ni bishara kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima unaonyeshwa jambo zuri ufanye harakati ya kuliondoa, kuliendea, au unaonyeshwa jambo baya ufanye harakati ya kulikimbia. Juzi siku ya Ijumaa tulitoa mfano wa ndoto ambazo anaweza akaota mtu na zikawa zinabashiri mambo mazuri, lakini kukawa na ugumu kuyafikia hayo mambo mazuri. Tukasema kwa mfano, una baba yako au mama yako au kaka yako ametangulia mbele ya haki, unaota anakupa kitu, ima ni pesa au chakula au mavazi au kitu kingine chochote anakupatia, lakini alishakufa. Ndoto hii wamekubaliana wafasiri wote wa ndoto ya kwamba inabashiri mafanikio kwenye mali zako, inabashiri mafanikio katika biashara, inabashiri mafanikio katika ndoa, inabashiri mafanikio katika kazi. Mimi naamini wengi wameota ndoto mfano wa hizi na zinazofanana na hizi, lakini kumekuwa na ugumu kuyafikia mafanikio haya kwa sababu kuna awaridhu sihiria wa awaridhu shaitania, viziwizi vya kichawi, viziwizi vya kishetani vimezuia. Hivi ndivyo tunavyotaka kuviondosha watu mfanikiwe, tusemeni inshallah. Lakini tukasema pia mtu anaweza akaota amembeba maiti akiwa hayuko kwenye jeneza, kambeba maiti. Wamekubaliana wafasiri wa ndoto, dhalika malun halalun, hiyo ni mali ya halali utakayoipata wewe, yani utafanikiwa sana kwenye kipato. Wengi wanaota amebeba maiti, je, wanafanikiwa? Hawafanikiwi kwa sababu kuna viziwizi vya kichawi, kuna viziwizi vya kishetani ambavyo vimekaa katikati yao na mafanikio yao. Lakini kuna mtu mmoja alilala akaota nyoka amejiviringa kwenye shingo yake, akachukua kisu akamkata vipande vitatu yule nyoka. Anashtuka asubuhi, anakwenda kwa shekhe ili atafsiriwe ndoto yake. Shekhe anamwambia, yule nyoka alojiviringa kwenye shingo yako ni mke wako. Kule kumkata vipande vitatu utampa mkeo talaka tatu. Huyu bwana hakuchukua maamuzi ya kuepuka ili balaa, ilikuja ikatokea kweli, akampa talaka mkewe. Yaani kulitokea kisababu tu, mke kamkorofisha mume, mume tahamaki ametoa talaka ngapi? Ndoto hizo jamani. Na huenda hii ilikuwa ni sihru tafriqi, ni uchawi unaoleta farka baina ya mume na mke. Sasa ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, unaondoa vipi mabalaa yake? Ni kupata karatasi hii na kupata dawa ambayo utakoga kwa muda wa siku 7, lakini karatasi unailalia kwa muda wa siku ngapi? Jumapili tarehe 11 unakuja hapa kwa ajili ya dua yake, kisha tutapeana maelekezo ya hii karatasi. Semeni inshallah. Lakini alikuweko bwana mmoja alimuotea Abi Auni Dharabi, ni kisa maarufu hiki. Jogoo kenda kawika kwenye mlango wa nyumba yake. Asubuhi kumekucha, huyu bwana anamfuata yule alomotea. Shekhe, mimi jana nimekuotea wewe kwenye nyumba yako hii, kaja jogoo kwenye mlango amewika. Huyo aliyeotewa akaenda kwa Muhammad ibn Sirin, mfasiri wa ndoto, akamwambia shekhe, nataka unitafsirie ndoto hii. Kuna bwana mmoja ameniotea ya kwamba jogoo kaja kwenye mlango wa nyumba yangu amewika, nini tafsiri yake? Huyu shekhe akamwambia, in sadaqat ru'yahu, ikiwa inasema kweli ndoto yake, latamutanna anta ba'da 34 yauma, Wewe utakufa baada ya siku 34. Angalieni hatari ya ndoto. Ndoto inaweza ikatabiri mpaka kifo chako. Ndoto si jambo la kupuuza. Huyu bwana alivyoambiwa atakufa baada ya siku 34, akaanza kulipa madeni, kwa sababu miongoni mwa vitu vitakavyomzuia mtu kuingia peponi ni kudaiwa. Jitahadharini sana na madeni. Huyu bwana akaanza kulipa madeni na kurejesha amana za watu, lakini pia akaanza kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zilipotimia zile siku 34, mata fajaa, huyu bwana alikufa ghafla kama alivyopewa tafsiri. Baada ya watu kupata habari hizi, wakamfuata yule aliyetafsiri ndoto, wakamuuliza, shekhe, wewe ulijuaje kwa ndoto ile yule bwana atakufa baada ya siku 34? Ulijuaje wewe? Akawaambia, jogoo kwa lugha ya Kiarabu anaitwa dikun, na hili neno diku lina herufi tatu. Kuna herufi ya dali, kuna herufi ya ye na kuna herufi ya kafu. Dali kimahesabu ni namba 4, ye kimahesabu ni namba 10, kafu kimahesabu ni 20. Ukijumlisha unapata 34. Na kwenye tafsiri ya ndoto, huyu jogoo ndiyo malaika wa kifo. Alipowika kwenye mlango wa nyumba yake, malaika wa kifo atakwenda baada ya siku 34 kuchukua roho yake. Na kweli ilikuwa ni hivyo. Sasa kuna vifo vingine vya kutengenezwa, kwa sababu tunaambiwa famina sihri ma yaktulu, miongoni mwa uchawi upo uchawi ukifanywa huwa unasababisha kifo. Huyu bwana alikufa baada ya siku 34. Unaanza vipi kudharau ndoto? Ndoto zinasema kweli. Lazima kama ni ndoto nzuri ufanye harakati kuyaendea mazuri, na kama ni ndoto mbaya ufanye harakati kuyaepuka hayo mabaya. Tunaambiwa prevention is better than cure. Kukinga ni bora kuliko kutibu. Usingojee kutibu. Wakati mwingine ndoto ni bishara, ni ishara ya kwamba unaweza ukafikwa na jambo zito kama halijakufika. Lazima ulikinge, ujue namna ya kuliepuka. Lakini Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab naye alilala siku moja akaota jogoo amemdokoa kwenye shingo. Asubuhi pamekucha, akenda kwa Asma binti Abi Bakar kuihadithia ndoto. Huyu ni sahaba, hakudharau ndoto. Mimi na wewe tunadharau. Tuna hadhi gani ya kumfikia sahaba ikiwa sahaba hakupuuza ndoto? Omar akaenda kwa Asma binti Abi Bakar kaihadithia ndoto. Naomba tafsiri, nimelala nimeota jogoo kanidokoa katika shingo. Asma binti Abi Bakar akamwambia, sayaktuluka rajulu min al-ajam, wewe utakuja kuuliwa na mtu asiyokuwa Mwarabu, tena mtu asiyokuwa Muislamu. Kweli siku zimepita, Umar ibn al-Khattab anaswali msikitini, akaja bwana mmoja anaitwa Abu Lu'lu al-Majusi na upanga akamkata. Ni ndoto. Kwa hiyo tunapolitangaza jambo hili, eleweni kwamba ni jambo kubwa, ni jambo ambalo linaweza likakufanya wewe ukaandika historia mpya katika maisha yako, si jambo la kupuuza. Na ndio maana unapoambiwa kuchangia kituo, changia. Kwa shekhe gani utakwenda kufanyia yote haya, akupe na dawa bure, akusomee na dua? Hiki kituo kina msaada mkubwa. Sasa kabla hatujagawa hizi karatasi za ndoto na dawa zile za bure, tuna mambo ya kusaidiana. Mimi naamini wapo watu wengi sana wanapolala huwa wanalala, wanaota, wanakula au wanakunywa. Ndoto hizi kwa ujumla wake si nzuri. Ukilala ukaota unakula au unakunywa, hii ni sihrul maakuli au almashruba, ni uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Na huu huo unakaa tumboni, unaweza ukasababisha madhila makubwa ndani ya tumbo. Kuna baadhi ya watu maini hufeli kwa sababu ya uchawi wa kulishwa au wa kunyweshwa. Kuna wengine hupata saratani za utumbo kwa sababu ya uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Kuna wengine figo zao hufeli kwa sababu ya uchawi wa kulishwa au wa kunyweshwa. Kuna wengine tumbo hujaa gesi kwa sababu ya sihrul maakuli. Kuna wengine miungurumo katika tumbo kwa sababu ya sihrul maakuli au almashrub. Wengine wanapatwa na vichezo ndani ya tumbo kama vile mama mjamzito.
Kuna wengine mimba hupotezwa, anashika ujauzito, mimba haikui, inabaki vile vile, hazai, kwa sababu ya sihru maakul au almashrub, kulishwa au kunyweshwa uchawi. Dalili zake ni kuota unakula au unakunywa. Na siku hizi wachawi wamegeuza matumbo ya watu ndiyo kabati za kuhifadhia nini? Kuhifadhia uchawi. Baada ya kuona wanaumbuliwa sana kule Kigoma, kuna wale kamchape huwa wanatoka wapi? Wanatoka Kongo. Wabembe ndio walikuwa wakifanya kazi ile ya kamchape. Sheikh Ibrahim yeye anafahamu kwa sababu yeye ni Mbembe. Kwa hiyo Wabembe ndio walikuwa na kazi, walikuwa wakichapwa sana, uchawi unatolewa nje, watu wanadhalilika. Ikaonekana tusiweke uchawi ndani ya nyumba, tuweke kwenye matumbo ya watu. Na mimi naamini humu kuna watu ambao tayari wana kabati kwenye matumbo yao za kuhifadhia uchawi. Na ukishakuwa umehifadhi uchawi, mwathirika namba moja utakuwa ni wewe. Sasa kwa ajili ya kubomoa hizo kabati na kuondosha huo uchawi, mimi nimeandaa dawa hii. Hii dawa inaitwa Ibtalu Sihri, kubatilisha uchawi. Ukiitumia dawa hii utapata moja ya hizi dalili ambazo nazieleza. Kwanza, unaweza ukavujwa sana na jasho jingi, unaweza ukakojoa sana, unaweza ukaharisha, unaweza ukatapika. Na hizi ndizo njia za kutoa uchawi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema moja katika njia za kutoa uchawi ni kutokwa na jasho, ni kwenda haja kubwa sana, haja ndogo sana, au kutapika. Anasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, bingwa huyu wa tiba. Lakini pia akasema unapotaka kumsaidia mtu aliyerogwa, istikhrajuhu wa ibtaluhu, lazima ule uchawi utolewe, lazima uchawi ubatilishwe. Idha ulima makanu, ikifahamika uchawi uko mahala gani. Sasa wewe unalala, unaota, unakula, unakunywa, moja kwa moja unafahamika uchawi uko ndani ya tumbo. Mgongo, kiuno vinauma, uchawi uko ndani ya tumbo. Shida ya kupata haja kubwa, uchawi uko ndani ya tumbo. Sasa unataka upewe dalili gani? Kwa jitahidi sana, Mungu akikujalia upate hii dawa inayoitwa Ibtalu Lisihri, kubatilisha uchawi. Ukiitumia utakwenda sana haja kubwa, haja ndogo, pia jasho litakuvuja, unaweza pia ukatapika, kubomoa zile kabati ambazo ziko ndani ya tumbo. Lakini ndugu zangu, dawa hiyo itaambatana na kombe. Baada ya kuwa sasa wewe umekwisha toa ule uchawi, unatakiwa utengue, usiendelee kufanya kazi. Tukaandaa kombe maalumu hili. Kwenye kombe hili zimeandikwa zile aya zote ambazo ukiweka lile tone tu la maji yanayotokana na kombe hili, ule uchawi wote unabatulika. Yaani inakuwa ni kama vile Musa aliposema, majitum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Alipowaambia wale wachawi, uchawi mliokuja nao si chochote wala si lolote, Mwenyezi Mungu ataubatilisha, kwani Mwenyezi Mungu hawaachii watu waovu mambo yao yakatengemaa. Kombe hii. Lakini katika kombe hii tumeweka ile dua ya mwanzo. Unapomwambia mtu nimeota, yeye anakuambia khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Ndoto uliyoota kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akutanishe na kheri, na kama ni ya shari, Allah akuepushe na hiyo ndoto ya shari. Lakini pia imewekwa ile dua ambayo anaombewa mtu baada ya kuwa amepewa tafsiri ya ndoto. Kwa hiyo mimi nitafarijika sana ukiipata karatasi hii, kwa sababu najua nitakuwa nimepunguza mzigo mzito kukupunguzia wewe. Tunayo hapa. Lakini pia utakapokwenda kuoga usiku, kabla ya kulalia karatasi umeweka dawa yako hii ambayo tutaitoa bure. Hii ni dawa inayoitwa Arruya. Ukitaka kwenda kuoga wewe lazima uwe na dawa hii. Hii dawa ni muhimu sana. Utachukua vifuniko vitatu vya dawa, utaweka kwenye maji, utachanganya na hii dawa, halafu utakoga. Ukishamaliza kukoga, ukikauka tena unajipaka yale mafuta, kisha unaenda kulalia nini. Shida yangu mimi, wale ambao hawaoti waote, Lakini wale wanaosahau wakumbuke ndoto, wale wenye kuota ndoto nzuri lakini kuna kuwa na shida kuyafikia hayo mazuri, mimi nachotaka wayafikie hayo mazuri. Wenye ndoto mbaya waziepuke hizo ndoto mbaya, ndio lengo langu. Kwa hiyo ukipata hii, wewe utakuwa pia umefanya jambo zito na utakuwa umeitendea haki hii wiki ya ndoto. Lakini pia utapatiwa karatasi hapa. Wewe ambaye utakayeipata kombe hii, utachanganya na haya maji wardi ambayo imeshafanyiwa kisomo, lakini pia utachanganya na hii miski ambayo tayari imeshafanyiwa nini? Imefanyiwa kisomo. Kama kawaida yangu mimi ni kuwasaidia. Leo ukitaka hii dawa ni shilingi 10,000, ukitaka hii ni shilingi 10,000, ukitaka kombe pamoja na miski na maji wardi ni shilingi 10,000, 30,000. Lakini mimi nitawaita watu wachache sana, watu 20 tu niwasaidie hapa kwa shilingi 10,000. Sina maneno mengi, umejaliwa na Allah shilingi 10,000 unavipata vitu vyote hivi. Utaipata hii dawa ya ibtali ni sihiri, utaipata hii dawa ya kuchanganya wakati wa kuoga, utapata haya maji wardi, utapata na hii miski. Changamkieni fursa, ni watu 20, ni pesa, ni pesa. Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Unapewa simu huko.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.